Habari, tunaendelea na somo letu la Kiswahili. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa darasa la sita, na mada ambayo tutajifunza katika kipindi hiki ni mawasiliano ya simu. Hii ni mada ya saba. Kwa hiyo ni mawasiliano ya simu. Hapa tutakuwa kidogo ile mada ambayo imesoma, moja itakuwa ni ya saba, moja itakuwa ni ya nane. Kwa hiyo sio tukachanganya kwamba kipindi kilichopita ni mada ya saba, lakini hiki nacho ni mada ya saba. Kwa hiyo moja ni mada ya nane. Kwa tutalifanyia kazi hilo. Mawasiliano ya simu. Kwa hiyo hii itakuwa ni mada ya nane. Mawasiliano ya simu. Hiyo ni mada yetu. Utangulizi. Utajifunza umuhimu wa simu katika mawasiliano. Kwa hiyo katika hii mada ya mawasiliano ya simu utajifunza umuhimu wa simu katika mawasiliano, lakini kitu cha pili utajifunza maadili bora katika kufanya mawasiliano kwa njia ya simu au matumizi sahihi ya simu, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanatumia simu vibaya. Fikiri, je, umewahi kuona simu? Tena hapa nitakuongezea kwamba je, umewahi kuona na kutumia simu? Tena unaweza ukafuta hapa kuona, tukasema kwamba umewahi kuona au kutumia simu. Unapaswa ufikiri hivi. Lakini kitu cha pili, je, umewahi kuwasiliana kwa njia ya simu? Sasa je, ushawahi kufanya mawasiliano yote kwa njia ya simu? Baada ya hapo sasa tunakuja kwenye sehemu kuu ya mada yetu, kwa maana umuhimu wa mawasiliano ya simu, kwamba je, hivi simu ina umuhimu gani? Mambo yapi au faida zipi ambazo tunazipata bila simu? Inawezekana faida hizo tusingekuwa tunazipata. Kwa hiyo hapa sasa tutajaribu kuangalia umuhimu wa simu. Simu ina umuhimu gani? Sasa kabla hatujaenda kuangalia umuhimu wa simu, nitaeleza kidogo hivi tunaposema simu ni nini. Tunaposema simu ni kifaa maalum ambacho kinatumika katika swala zima la mawasiliano. Ni kifaa cha kisasa kabisa ambacho kinatumika katika mawasiliano kwa watu ambao hawaonani ana kwa ana. Kwa maana kama mimi nitazungumza na wewe bila kuonana ana kwa ana kwa kutumia hicho kifaa, basi hiyo ujue moja kwa moja hayo ni mawasiliano ya simu. Hiyo ni maana tu ya simu. Na tunaposema mawasiliano ya simu, kwamba ni yale mawasiliano ambayo yanafanyika kwa kutumia njia au kwa kutumia simu au kwa kutumia hiki kifaa maalum kabisa ambacho kinaitwa simu. Na zipo simu tofauti tofauti hapa ambazo kwa huwa zinatumika. Baada ya hapo sasa tuangalie, je, sasa hiki kifaa kina umuhimu gani au simu ina umuhimu gani au kuna umuhimu gani wa mawasiliano ya simu? Inawezekana umuhimu huu sasa, kabla ya kutengeneza simu, umuhimu huu haukuwepo. Tuangalie umuhimu wa kwanza, hurahisisha mawasiliano. Simu, faida ya kwanza, simu inarahisisha mawasiliano. Mfano, naweza nikazungumza na mtu ambaye yuko Dar es Salaam au yuko nje ya nchi au yuko sehemu nyingine yoyote ile duniani kwa kutumia simu. Sasa kabla ya kugunduliwa kwa simu au mawasiliano ya simu, haukuweza wewe kuwasiliana na mtu kwa muda mfupi au kwa kutumia hicho kitu, lakini muda huo unaweza nikampigia nikawasiliana naye. Lakini kipindi kile ulikuwa unaandika barua. Tena nakumbuka kipindi hicho natoka kijijini huko, utakuta kama kuna kifo kabla ya simu, yani kifo kimetokea, basi naenda kijiji jirani au maeneo mengine mpaka waandikiwe barua. Kwa taarifa ilikuwa inachelewa sana kufika, inaonekana wengine walikuwa wanakosa mpaka kwenye hizo sherehe za mazishi. Lakini kwa sasa simu ni muda mfupi, watu wanapata taarifa na waweza kuhudhuria kwenye hayo mambo. Kwa hiyo faida ya kwanza ni kurahisisha mawasiliano. Umuhimu wa pili, hukuza uhusiano miongoni mwa watumiaji. Lakini pia simu huwa inakuza uhusiano miongoni mwa watumiaji. Kama mimi natumia simu, nitakavyokuwa kila siku nampigia mama namjulia hali, nampigia baba namjulia hali, japokuwa yuko mbali. Lakini hata wewe unapokuwa shule, inawezekana uko unawasiliana na baba, unawasiliana na mama kwa kutumia simu. Kwa hiyo hii inatengeneza uhusiano mzuri miongoni mwa hawa watumiaji wa simu. Lakini faida nyingine, hutumika kutunza kumbukumbu mbalimbali. Lakini simu pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatunza kumbukumbu mbalimbali. Hata hiki tunachokifanya sasa hapa, unaweza ukakipakua mtandaoni. Baada ya kukipakua sasa ukawa unafanyaje? Ukawa unajisomea.
Kwa hiyo hicho sasa ukikipakua unaweza ukakitunza pia kwenye simu. Kwa hiyo simu ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinatumika kutunza kumbukumbu mbalimbali, vitu mbalimbali. Watu wanatunza taarifa zao za siri na za wazi kupitia simu. Kwa hiyo huo ni umuhimu mwingine wa simu. Lakini pia hutusaidia kupata elimu au ujuzi. Faida nyingine, simu inatusaidia kupata elimu au ujuzi. Mfano, inawezekana wewe ukawa unafuatilia hiki kipindi kwa kutumia simu. Kwa kama unafuatilia hiki kipindi kwa kutumia simu, hiyo ni faida mojawapo ambayo unaipata. Unapata maarifa, unaweza kuerevuka, unapata maarifa mbalimbali kwa kutumia kifaa ambacho ni simu. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine ambayo inapatikana kutokana na mawasiliano ya simu. Na faida nyingine hapa ni chanzo cha ajira. Kuna baadhi ya watu ambao wameajiriwa kutokana na shughuli mbalimbali. Kuna wengine mawakala wanatuma miamala, wanafanyaje na kadhalika. Wengine wanafungua maduka kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kuuza au kufanya mawasiliano haya ya simu. Na hii ilikuwa inatumika sana kipindi kile kwenye vibanda vile vya simu ambavyo mara nyingi vilikuwa vinatumika, mtu anaenda hapo anatoa hela anafanya mawasiliano, kama ukitaka utume ujumbe mfupi au unataka upige simu na kadhalika. Hizi ni baadhi tu, ziko faida nyingi sana, lakini nimejaribu kutoa hapa baadhi ya faida za mawasiliano ya simu. Sasa baada ya hapo sasa, je, licha ya zile faida ambazo tunazipata kutokana na matumizi ya simu, bado kuna baadhi ya matumizi ya simu huwa yanatuathiri sisi. Kwa hiyo ndio maana hapa tunasema matumizi mabaya ya simu. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba simu ni kitu kibaya sana. Simu sio kitu kibaya, ila sisi wenyewe tunaweza tukatumia simu ikawa kitu kibaya, au sisi wenyewe tunaweza tukatumia simu kikawa kitu kizuri. Kwa hiyo je, matumizi yapi au kitu gani ambacho sasa kikifanyika hicho itaonekana kwamba tumefanya matumizi mabaya ya simu, au matumizi yapi ambayo tunaweza tukayatumia ikaonekana kwamba simu ina athari hasi au ina madhara makubwa sana kwa sisi watumiaji? Ndio tunaangalia sasa matumizi mabaya ya simu. Tumizi la kwanza, simu kupoteza muda wa kufanya kazi. Na ndio maana siku hizi ukienda fika hata watu wako ofisini wako busy sana kuingia mitandaoni. Kwa hiyo wanasahau mpaka kufanya kazi. Kwa hiyo utakuta na kazi pale ambazo asubuhi amefika anapaswa azifanye, lakini yuko mitandaoni afanye hivi, mara aingie WhatsApp, aingie Instagram, aingie Facebook, aingie Twitter, aingie YouTube na mfano wa mitandao mingine huku, utakuta inamfanya huyu mtu anakuwa muda mwingi sana simu huwa inamshughulisha. Sasa kama inamshughulisha, anaweza akashindwa kuendelea kufanya kazi kwa bidii kwa kutokana na matumizi ya simu yaliyopitiliza. Kwa hiyo haya ni matumizi mabaya ya simu, ukishindwa hata kufanya kazi. Lakini pia husababisha mmomonyoko wa maadili. Hata wewe sio ukawa kuna baadhi ya vijana au wanafunzi, na hapo sasa ni vijana, huwa wanatumia hizi simu kwa matumizi mabaya kabisa, kwa kuangalia picha za uchi, picha ambazo hazina maadili. Sasa ukiona mtu anatumia simu kwa kuangalia hivyo vitu, basi ufahamu moja kwa moja kwamba huyu mtu hana maadili mema. Lakini pia ni matumizi mabaya kabisa ya simu, kwa sababu unapofanya vile unakuwa maadili huwa yanatoweka katika jamii zetu. Kwa wapo vijana ambao huwa wanajishughulisha kwenye hayo mambo. Kwa hiyo hayo ni matumizi mabaya kabisa ya simu. Chanzo cha magonjwa, lakini pia si matumizi mabaya ya simu pia au athari. Tena hapa inaweza kama matumizi mabaya ya simu au athari, kwamba pia inakuwa ni chanzo cha baadhi ya magonjwa. Kuna magonjwa ambayo tunaweza tukayapata kutokana na matumizi ya simu. Mfano siku hizi mtu utakuta anafanya hivi muda wote mpaka kwenye giza, kwa hiyo huwa tunaharibu macho. Utakuta muda mwingine matatizo ya macho ambayo tunakuwa nayo miongoni mwa sababu sasa kutumia vile vitu vya mwanga kama vile simu na kadhalika. Huo ni ugonjwa mojawapo. Lakini pia kwenye swala zima la kusikia, utakuta mtu kila muda unasikia unatumia sana simu, na utakuta unaweka karibu kabisa hapa muda mrefu sana, unakuta hata muda mwingine masikio yanaanza kuuma au sikio linaanza kuuma kutokana na matumizi ya simu. Kwa hiyo ni miongoni mwa athari ambayo inaweza kutokana na matumizi ya simu. Hali kadhalika hupunguza uwezo wa kufikiri. Leo mtu akitaka azungumze kwamba simu ni nini, ataingia kwenye Google, alafu atafanyaje? Atatafuta pale nini maana ya simu, alafu ataweza ni kifaa hiki na hiki, au moja jumlisha moja, anawezekana akaingia kwenye nini? Kwenye simu ili ajumlishe. Sasa hii inapunguza uwezo wa kufikiri. Watu simu wanafanya ndio sehemu ya changamoto zao. Kila kitu ambacho kitaka kuelewa basi anaingia kwenye simu anaangalia. Sasa hii inapunguza uwezo wa kufikiri. Watu hawawezi kufikiri. Siku hizi uwezo wa kufikiri unakuwa ni mdogo sana kutokana na matumizi ya Simu inatufanya sasa tupunguze huo uwezo wa kufikiri. Na kingine ni kuharibu utamaduni. Na ndio maana kupitia simu sasa watu huwa tunaiga, tunaacha utamaduni wetu sisi wa Tanzania au Afrika tu kwa ujumla kutokana na matumizi ya simu. Simu tutamwangalia mzungu amevaa hivi, amevaa hivi, basi sisi tutatamani tufanye kama anavyofanya yeye. Sasa tunapofanya hivyo basi tunajikuta tunaacha utamaduni wetu. Kwa hiyo hizo ni athari zinazotokana na matumizi ya simu. Baada ya hapo sasa tunakuja kwenye kitu kidogo tu kabla hatujafika kwenye nani hapa. Je, kuna kulinganisha hivi nyumbani ushawahi kuchukua simu? Inawezekana hata hiyo simu ambayo unaitumia kuitazama hiki kipindi ni ya mama, ya baba. Sasa je, swali tuangalia hivi nyumbani watu kuna huko nyumbani kwenu kuna watu ambao wanatumia simu? Kama wanatumia simu, hivi wanatumia hiyo simu katika matumizi yapi? Kuwasiliana tu au kwa ajili ya nini? Kwa pia utataja hapo, utajaribu kulinganisha haya mambo mawili. Jambo la kwanza, je, nyumbani kwenu kuna watu ambao wanamiliki simu? Na kama wapo ambao wanamiliki simu, wanatumia hiyo simu katika matumizi yapi? Baada ya hapo kuna zoezi hapa ambapo andika kweli au sio kweli. Kwa hiyo utasoma hapo, utaandika kama hiyo sentence ni kweli utasema. Mfano nasema kwamba simu ni njia pekee ya mawasiliano. Kwa hiyo kama mawasiliano ambayo tunayafanya yanafanyika kwa njia ya simu tu, hakuna njia nyingine, utatuambia hapa ni kweli. Kama sio hivyo, kuna njia zingine pia za mawasiliano ukiachana na simu, utatuambia kwamba hii sio kweli. Kwa hiyo utaendelea hapa kusoma na maswali kama yanavyofuata hapa. Hapa ni maswali mafupi kabisa, kuandika kweli au si kweli kutokana na hizi sentensi.
Napenda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.